Bana, karibu sana Ayo TV, na leo Ayo TV imepokea exclusive interview kutoka kwa moja ya watu ambao tumewashuhudia hivi karibuni ukiwa kwenye vazi zuri kabisa, akiwa amejichukulia mrembo kutokea kwenye game ya Bongo Movie. Mume wake halali wa Rose Ndauka. Bana, ametualika leo ofisini. Huyu jamaa kama ufahamu ni CEO, tena sio CEO wa kampuni moja bana, yuko vizuri. Yaweza kushangaa ilikuwaje ikawa laini kwa Rose kuingia ndani ya ndoa, labda kutokana na CEO au mengine, lakini leo tutafahamu kuhusiana na mambo mengi ambayo hatujui. Baada ya sisi tumeona tu picha kwamba Rose Ndauka amefunga ndoa tena ya Kiislamu, kwa ina maana Rose Ndauka amebadilisha jina, amebadilisha dini, anaitwa nani kwa sasa? Rose Ndauka tujapata nafasi ya kumpata, ila aliyemuoa ndiye unayemuona hapa na tunazungumza naye kuhusiana na hilo. Karibu sana Sheikh Salama.
Salama kabisa, mambo vipi Vito?
Safi kabisa, kwema.
Kwema.
Jina lako kamili wa Tanzania wakufahamu kama nani?
Majina ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Hafidhi Lucas Mkongwa.
Swala nikirudi kwenye swala la kwako wewe na Rose Ndauka, uchumba wenu ulianzaje yani? Kwa sababu Rose mtu wa hivyo, unajua kwamba hata mwingine anawaza hivi, nawezaje kumpata Rose kirahisi hivi nikamfuata? Yaani ilikuwaje mwanzo wenu?
Kwanza it's a wrong story. Ni story ndefu kidogo. Lakini shortcut ni kwamba mimi na Rose tumefahamiana mwaka 2012 for the first time kuonana yani ile.
Miaka 8 nyuma.
Yes. Ilikuwa ni mimi nimesoma journalism, nimesoma DSJ. So tulikuwa tuna part ilikuwa imeandaliwa ya chuo. Yeye kama influencer akawa amealikwa kuwa miongoni mwa judges kwenye mashindano ambayo tulikuwa tunafanya, kwa sababu ilikuwa ni mashindano ya kichuo. Bahati nzuri ndo nilikuwa mimi na MC ile shughuli. Kwa hiyo kama MC maana yake lazima unakuwa na contact na judges na baadhi ya waratibu wachache. Ndo nikamuona for the first time yani ile Rose Ndauka, okay, yeah. Tulipokutana pale basi, mambo vipi, poa, oh, story story. From there sikumuona tena mpaka tumekuja kukutana 2013. Shoni, yes. Sasa pale kuna ndugu yangu alikuwa amenichukua, yeye ana undugu na Rose. Mamake Rose alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akanichukua akasema twende tukamuone mamake Rose. Kwa hiyo nikatoka tukaenda kumuona mamake Rose. Kwa hiyo nilipofika pale ndo nikamwona sasa Rose ile, kwa sababu nilikaa naye muda mrefu, nilikaa kama masaa mawili hivi tunapiga story na nini za hapa na pale. Kwa hiyo akafahamu background yangu mimi kidogo kwa uchache, nikamuelezea kwamba mimi niko DSJ mwanafunzi na vitu kama hivyo, nikamkumbusha ile incident ya mwanzo tulikutana naye.
Tayari hapo star kitambo.
Yeah. 2013, 2014 of course tayari ana jina kubwa tena sana tu. Sababu kama 2012 nilikuwa namshangaa. Maana yake ni kwamba tayari alikuwa kwenye level kubwa. So from there sasa ndo tukaanza sasa ule ukaribu. Alikuwa na magazini yake, nadhani mnakumbuka. Ile magazini mimi ndo nilikuwa naihariri kwa mara ya kwanza. Yeah, kwa hiyo akaniita kwa ajili ya project, alisafiri akaenda Tanga, akarudi, akanitafuta, tukaanza sasa rasmi kufanya kazi pamoja. Kwa hiyo nikafanya naye kazi kwa kipindi hicho cha almost 1 year kabla hatujafikiria kuanzisha kundi la maigizo. Kwa hiyo nikaenda tu kwenye kundi kwa sababu alikuwa bado ana hilo kundi, ana hilo kundi Rose Family. Nikaenda pale, nikaongea na uongozi, nikaongea nao wenyewe, nikawaandikia barua ya kuacha kazi, nikawaandikia barua ya kuomba kwamba mimi naondoka na kwenda masomoni. Nakumbuka the day ambayo nimeenda kuzungumza nao, tunatoka kwenye kikao, akanifuata akaniambia, Hafidhi, nenda kasome. Nenda kasome upate knowledge ije kusaidia familia yako ambao ni sisi Rose Family pamoja na familia yako unakotokea. Mimi nikaona kama ananizingua tu kwa sababu kwanza jibu langu mwenyewe hajanipa lile ambalo linaeleweka na nini. Naondoka kama nimemkosa hivi na najua miaka mitatu naenda kukaa nje ya nchi, kwa hiyo hata nikirudi bado still pale pale nikakata tamaa. Lakini bahati nzuri nimeenda nje shule, tukawa bado tunawasiliana. Ilikuwa Malaysia, nimesoma Malaysia 2015 mwezi wa 10 nakumbuka. Tukawa tunaendelea kuwasiliana. Kwa hiyo mpaka 2018 nataka kurudi sasa Tanzania, tukatafutana kwa sababu tulikuwa tunatafutana hivyo, mara tunawasiliana miezi miwili mitatu, unajua long distance inapokuwa. Kwa miezi miwili inaweza ikawa tuko kwenye moto, baadaye tuna mambo yanakata, kila mtu anadili na mambo yake. Kisha ni block block sana Instagram ya. Kwa hiyo nashukuru Mungu mwaka 2018 nikarejea. Sasa baada ya kurejea, unajua ile mimi najua nimetoka nje na nini, nikimtafuta tu one time nini, uzi mmoja tu. Ilikuwa tena kidogo haso nyingine, kwa sababu yeye mwenyewe pia alikuwa yuko tight na mambo yake.
Nadhani kuna movie alikuwa na shoot inaitwa Kione. Alikuwa yuko busy na production ya ile movie na nini. Kwa hiyo mimi nimerudi sasa, sina issue, niko town nasubiri tu mambo yakae sawa. Nikaanza kumtafuta. Ikawa sasa ile niko tight, niko huku mara hivi, tukashindwa kuweza kuonana. Mwaka jana 2019 mwezi wa 4, I remember of course kwa sababu birthday yangu ni tarehe 17. Na ndio maana hata ndoa nilikuwa napenda hiyo tarehe 17 mwezi wa 4, lakini bahati mbaya tukasogeza mbele tarehe 18. Kwa hiyo mimi nilioa, yani nilikuwa nataka nioe siku yangu ya kuzaliwa kwamba na kama nizaliwe upya. Nakumbuka kwenye tarehe 22, 23 ya mwezi wa 4 akanitafuta bidada. Bahati mbaya nilikuwa niko nyumbani Iringa. Kule ndo tukaanza kuongea sasa kwenye simu kwamba hey Hafi, sorry nilikuwa kidogo niko a little bit tight, mambo yalikuwa mengi na nini, lakini sio kama nimekutupa au nimekusahau. I need to talk to you. Uko wapi? Nikamwambia niko Iringa. Basi nikarudi kutoka Iringa tukaonana. From there sasa ndo tukawa sasa ile close kwamba sasa mimi inabidi niache nilokuwa nayafanya, yeah, acha anayoyafanya ili tuweze kukutana kwenye pointi moja tuweze kufanikisha jambo hili ambalo limeweza kuwa ni la heri. Kwa hiyo from there sasa nikaenda kuonana na familia yake, nikafuata taratibu zote za kimila na kidesturi mpaka tarehe 18 ambapo mliona ndoa.
Hapo hapo ulivyotoka Malaysia kuna shughuli yoyote ulianza kufanya Tanzania?
Oh yeah, yes, sure. Nilipotoka Malaysia nilifungua Half Entertainment ambayo hiyo sasa ndio ilikuwa na deal na masuala ya wasanii. Hiyo lebo ambayo sasa hivi mpaka sasa hivi niko na msanii mmoja anaitwa Meda. Lakini niliporudi nilikuwa niko na Kaso, nilikuwa na Meda, nilikuwa na Benson katikati hapa. Sasa baada ya kuwa tumefungua Half Entertainment ile, kama kawaida unajua, to be honest, mke wangu ni akili kubwa kidogo. Akajiongeza kwa sababu tulikuwa tuna idea ya connection tangu niko 2018 niko Malaysia. Kwa hiyo hata hivyo pia nilivyorudi alikuwa yuko less pia na hizo process za kufungua connection. Kwa sababu connection mimi nimemkuta tayari amesha ifungua. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu vichache ambavyo nilivikuta havijakaa sawa ndio tukavimalizia. Wakati tuna napiga mambo yangu ya muziki, lakini pia ndio tulikuwa tuna, kama unakumbuka, tukafanya ule uzinduzi wa connection na vitu kama hivyo.
Connection kwa mtu asiyeelewa ni saluni yake ile ambayo inadili na wanaume na wanawake kwenye kutengeneza nywele, scrub na vitu kama hivyo.
Yes, yeah, connection unisex ambayo inapatikana pale Afrika sana, Sinza. Kutoka tuna masuala ya corona sasa hivi kidogo tumeona tupige break kwa sababu unajua ni contact ya watu direct moja kwa moja, kwa hiyo ili kuweza kuepusha hilo tumeona kidogo tuweke kwenye mapumziko. Kwa hiyo nilikuwa kama ulivyosema, nilikuwa na Half Entertainment, yeye alikuwa yuko na Connection, tukamalizia Connection ikaanza kurun. Sasa wakati Connection inaendelea kurun, tukawaza tunaweza kufanya nini au tunaweza kufanya kitu gani kingine ukiachilia hivyo, ndio likaja sasa wazo la HRD Radiator Company. Yes, kwa hiyo pale tuka raise fund, tukafungua sasa hii kampuni ya Radiator.
Miaka 8 ya kumfahamu Rose Ndauka, miaka mitatu miwili kama sikosei ya uchumba rasmi, si ndio? Kwa sababu ulivyorudi 2018 hiyo ndio kaanza kufanya taratibu za kwenda kumchumbia.
Yes, za kwenda kuonana kwao.
Kumwaminisha Rose Ndauka kwamba mimi naweza kufaa kuwa mwanaume wako sasa kufunga ndoa, kwa sababu Rose alishakuwa na mtoto na maana alishakuwa kwenye mahusiano, asha date na watu wenye hela, ashakutana na watu maarufu, ashakutana na watu wa aina tofauti. Wewe kama wewe sasa kumwaminisha kwamba hii naweza mimi nikasimama na mambo yakawa hivi.
Kama unakumbuka nilikwambia wakati naondoka kwenda kusoma, alisema nenda kasome uje uisaidie familia yako. Ina maana tayari alishakuwa ameona kwamba huyu jamaa ana future. Alishaweza kuona kwamba strength ya huyu mshikaji iko wapi. Ila tu alishindwa kuweza kudisclose kwangu kwamba hey, alihofu kwamba nikimpa hicho kichwa anaweza angetumia. Na ukweli, to be honest, pengine labda angeniambia huko nyuma mimi ningevimba kichwa zaidi, leo hii tusingekuwa pamoja. Sio, umenielewa eh?
Na wewe ulikuwa huna malengo ya kumuoa hapo mwanzoni. Kipindi kile unaanza anza ile ulikuwa sepe, si ndio?
Definitely unajua kama nilivyokuambia ujana. Ujana unapokuwa kijana mara nyingi tunakuwa future tufikirie. Wengi tunaonaga tu tunaiangalia tu kesho. Afu basi hatujui kuna kesho kutwa na miezi miezi na miaka miaka hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, yani lengo lilikuwa ni hilo kwamba na mimi na date na Rose Ndauka superstar na nini. Kumbe naye tayari kwenye mind yake alikuwa ameshanisoma na ameshaona kwamba this guy Anataka tu kuplay na mimi, ngoja sasa mimi ni play na yeye.
Sasa hivi wanauoga na watu maarufu, hasa wanawake, wakiamini ndoa zidumu. Wao wameshazoea maisha ya mitandao. Rose pia tunajua kazi yake ni uigizaji, atakuwa location, atachelewa kurudi. Wewe umetuambia kwa maisha ya uchumba ni muda mchache tu, mmekaa miaka 3 almost. Hukutia ukupata hofu kwamba either nikaingia kwenye ndoa alafu yakawa kama yale mengine ambayo yaliwahi kutokea yakavunjika labda, au nikashindwa kuvumilia kwa sababu atataka kuonekana tena kwenye maisha ya TV ambayo alikuwa akiyaishi zamani.
Haijanipa hofu na haijawahi kunipa hofu. Kwa sababu kwanza Rose anaishi maisha ya kawaida sana. Sana compared to wasanii wengine wote ambao nishawahi kuwafahamu wa ndani na nje ya nchi. Rose anaishi maisha ya kawaida mno. Yaani mpaka kuna wakati mimi ndio huwa sasa nakuwa kama superstar. Naambia, hey babe, no, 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 no. Atufanye hivyo. Wewe image yako iko hivi, no, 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 no. Yaani yuko normal, yaani yuko very class, yaani sio complicated. Sio, umeelewa? Kama watu maisha ambao wanayaona kwenye Instagram, kama wanahisi ni maisha ya juu, sio maisha ya juu ya Rose. Kama wanahisi ni maisha ya chini, sio maisha ya chini, ni maisha yake standard. Ndivyo jinsi alivyo. Kwa hiyo haijawahi kuni stress. Namshukuru Mungu kwa hilo, haijawahi kuni stress. Na siwazi kwamba yani popularity ya ndoa yetu, popularity ya jina lake, popularity ambayo nakwenda kuitengeneza mimi pengine inaweza kuja ku destroy ndoa yetu, hilo sijalifikiria.
Okay.
Yes, kabisa, kwa sababu unajua tunaishi maisha ya kawaida, tunaishi maisha ya kusikilizana, tunaishi maisha ya kuelewana, na ni uzuri ni kwamba nimuelewa sana.
Okay.
Na yeah.
Okay. Safi. Swala la mtonyo, wanahisi labda ni amekwama baada ya kurudi Malaysia, basi ukaona umepiga mtonyo fulani, Rose akaona kuna hela hapa bana, tunaweza tukaishi bana, sema pakiwa hamna hela bana, stress sana. Hebu aminisha Tanzania, maana ni CEO sasa hivi kama nilivyoanza kueleza mwanzo.
Kwanza niangalie kamera. Tuondoe mindset wa Bongo. Vijana wa Tanzania kwa ujumla. I got nothing. Na wakati Rose ananiambia, hey Hafi, I'm ready to be with you, nilikuwa zero. Kwanza hata akaunti ya benki sidhani kama nilikuwa nayo.
Oh. Koka kulea mwenyewe kwa lugha nyingine.
Na ananitengeneza kwa sababu video, uzuri ni kwamba wewe umeanza kutufahamu sisi yani muda mrefu kidogo, yani since niko na Rose before, yani she created me, na hilo ndio lilikuwa lengo lake. Na hata siku ambayo nimemvisha pete tumekaa pembeni tunazungumza, akanambia this is what I wanted Hafi. Yani nilikuwa nataka nikutengeneze wewe uwe Hafidhi ambaye mimi nakutaka. Kwa sababu kama ulivyosema ameshadate watu wenye hela, kwa nini basi asiwe nao? Kama ilikuwa ni hela. I got nothing.
Mashallah.
Yes.
Na likawa rahisi wewe kumbadilisha dini sasa, kumtoa kwenye dini yake ya Kikristo na kumleta kwenye dini ya Kiislamu.
Uzuri ni kwamba Rose ni Muislamu by nature. Yes. Kwa nini nasema by nature? Mama yake mzazi aliyomzaa Rose ni Muislamu pure. Yaani upande wa mama yake kwa baba na kwa mama wote ni Waislamu. Katika maisha tu, harakati za maisha, mara nyingi ukiangalia familia nyingi za Kiafrika tunakutaga tuko hivyo. Yaani kwenye jamii lazima tunakuwa tuna watu ambao wana mwingiliano. Kwa hiyo baba yake ndo mwenye dhehebu la Kikristo. Sasa Rose amelelewa na mama yake mpaka imefika age ya miaka 18 na kuendelea, ana uwezo kufanya maamuzi yake binafsi. Akaona kama amevutiwa na upande wa Kikristo. Lakini kasoma madrasa, amekuwa katika misingi ya dini, anajua vipindi vyote vya Ramadhani, anajua vipindi vyote vya ibada, na namshukuru Mwenyezi Mungu sina kazi kubwa sana kwake. Kwa sababu kuna watu ambao ukimbadilisha dini mtu inabidi sasa uwe mwalimu kwake. Lakini nashukuru Mungu kuna vitu namwambia unasikia hichi nakijua, hiki mume wangu hiki nakifahamu. Labda unamtega wakati mwingine maswali ya upande wa dini, unashangaa na kuelezea ni mpaka mwenyewe unakuwa unastaajabu. Kwa hiyo alibadilisha tu dini kwa sababu alikuwa anatumikia dini ya Kikristo. Ila tu kutoka kule kwenye Ukristo kuacha kuja kwenye Uislamu ikabidi aslimu. Lakini sio kwamba hajui.
Au ni ushawishi wako? Kwa maana kwamba isingekuwa ndoa maybe asingebadili.
Hatukuwahi kuzungumzia. Afu yani katika vitu ambavyo vimekuwa ni surprise kwenye maisha yangu ya hii ndoa, hatukuwahi kuzungumzia dini. Hata tunapoanza kuwa tuna approachiana. Hatuja, yani hajawahi kusema kwamba sasa wewe dini itakuwaje au mimi nikamwambia bwana dini itakuwaje. No, tulikuwa tunawaza tunazungumza vitu vingine kabisa. Sasa ilipofika siku ya kupeleka posa, babu yangu mimi ndio alikuwa anasimamia. Akaniambia, hivi Hafi yule ni nani yule? Ni Mkristo eh? Kwa hiyo kunabidi tutafute mashehe kwa ajili ya kumbadilisha dini. Akasema, nikamwambia no, Kweli tumefika nyumbani kwao, wajomba zake ndo wakalifanya hilo jambo. Na amebadili dini, mimi sikuwepo, nikiwa sipo.
Laiti asingebadili dini ungemuoa?
Of course yes, kwa sababu nilikuwa na mapenzi naye tena makubwa sana. Kwa hiyo yes, ya kusimamia kila yeye, kama angekuwa na misimamo yake ya upande wa dhehebu alokuwepo ningemwacha, na mimi kama kwenye misimamo ya dhehebu yangu tungefanya maisha.
Kwa ungefunga ndoa ya kawaida. What if angeweka kipingamizi kwamba badili wewe fuata dini yangu?
Sasa sidhani, unajua inatokea kuna wakati mwingine na kuna baadhi ya ndoa zimetokea kwa staili hiyo, lakini kwa sababu yeye tayari alishakuwa na background ya dini ya Kiislamu, alafu pili nadhani pia mapenzi ya kwake binafsi, yani kwamba tu namkubali mshikaji, afu mwenyewe kaniona the way ambavyo nimesimama kwenye misingi yangu ya dini, hilo pia limechangia.
Okay. Safi, ni swala zuri. Ndoa yenu imeitwa ndoa ya uji kwenye mitandao, kila mtu amecomment kivyake. Ndoa wanasema ndoa za bei rahisi hizo, wanasubiriaga mfungo, wanasubiri hivi. Ni swala ambalo uliplani kwamba mfungo ufunge ndoa, na ni kwa gharama hiyo ambayo wewe hatujui. Inaweza ikawa ilikuwa ni private, lakini gharama ilikuwa kubwa zaidi. Swala la gharama kuifunga kipindi cha Ramadhani, issue ya corona ikukufanya kutamani kuahirisha uje ifunge ikiwa na watu wengi hivyo, yani kuifanya kuwa private, ulikuwa na lipi la kueleza?
Kwanza hii ndoa ilibidi ifungwe tangu mwaka jana. Yes. Ilibidi ifungwe mwaka jana nadhani mwezi wa 9 au wa 10, kwa sababu hizi process tumezianza mapema sana. Kilichotokea tu kuna baadhi ya vitu, unajua jambo la ndoa ni jambo la heri, eh? Na Mwenyezi Mungu anapolibariki huwa linaenda smoothly. Kwa hiyo kuna vitu vilitokea tu hapa katikati, tukajikuta tukiamka asubuhi, bwana tupeleke, bwana tupeleke. Ikafika mwezi wa 11, baby, kwa nini mwaka 2020 tusianze na ndoa? Mwezi wa kwanza no, mambo mengi mwezi wa kwanza. Tusogeze kidogo mpaka mwezi wa 4. Wakati huo nilikuwa bado sijafikiri kwamba mwezi wa 4 itakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio nikamwambia hey, afu mwezi wa 4 itakuwa vizuri kwa sababu mwezi wa 4 ni mwezi ambao mimi nazaliwa, tuipeleke mpaka tarehe 17. Tukacheka, tukaishia kucheka tu, ikawa hivyo. Tulipotoa mahari ndio sasa wazazi wangu mimi, yani nikizungumzia babu na watu wengine, wakasema no, tuifanye isiwe shughuli ya kawaida, tufanye shughuli kama shughuli nyingine, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tunataka tufanye shughuli ya kawaida tu. Yaani tuite tu watu wa karibu kama video tunamfahamu, sijui nani nani, mkono wa picha sijui nani, tuwe nao pale tusherekee tu, afu shughuli iwe imeisha. Familia ikasema no, lazima tufanye shughuli kama shughuli za watu wengine. Kwa hiyo basi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 vikaanza vikao. Tukasema tutafanya hii chap chap kwa sababu sisi malengo yetu hayakuwa hayo, ila familia zimetaka tufanye shughuli kubwa, basi tufanye. Wakati huo janga la corona limeshaanza, Tanzania halijafika. Kwa hiyo hatukujua kama mwezi huu wa 4 itakuwa corona ime take over.
Bala
Basi tukaanza vikao, vikao vikaanza kama kawaida, upande wao upande wetu, wao wanaandaa send off, sisi tunaandaa reception. Imeenda mpaka imefika mara tamko likatolewa na serikali, shule zimefungwa, makumbi, sio vitu gani na nini, tukaanza sasa ku slow down, lakini vikao vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo michango imechangwa, watu michango yao ipo, na nadhani baada ya corona kuisha tutafanya jambo kubwa sana. Swala la ndoa ya uji, tuliposhtuka kwamba tarehe 24 tunatakiwa tuanze kufunga mwezi wa 4, na wakati sisi tarehe tumeshaipanga, na mimi tarehe tumepanga tangu mwezi wa kwanza, kumbuka January. Nikasema nitafunga ndoa tarehe 17. Sikuwa nawaza kwamba itakuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, maskini ya Mungu. He, kumbe ndio imefika. Tuko kwenye vikao, tunafanya maandalizi, Ramadhani tarehe 24 tunaona ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo basi ikawa ni kheri. Simuona tarehe 18 sisi tumefunga ndoa. Ramadhani imeanza tarehe 24. Kwa hiyo hatukuwa na mipango hiyo kwamba ilikuwa ndoa ya uji, hapana. Ilikuwa ni ndoa ambayo tulikuwa tunahitaji kuwa iwe ndoa kama ndoa nyingine, na tutahitaji sherehe iwepo kama kawaida. Kwa hiyo corona ikiisha, kuna video tutakupa taarifa, tutakukaribisha rasmi, uandae suti yako, uje udamshi na sisi.
itakuwa ya kufa mtu, yani tuwaambie watu wajiandae, si ndio?
Kufa mtu siwezi kuahidi kufa mtu, kwa sababu hata ile ndoa yenyewe tulioifunga, simuona tulikuwa na watu 6 sijui 7. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu limekuwa jambo la heri, basi limeweza kupata muonekano, watu wameweza kuiona, watu wameweza kujua, kama mpaka tumepata interview. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba itakuwa ni ndoa kubwa, no, tutafanya kama shughuli nyingine za watu wengine zinazofanyika.
Rose Ndauka ni jina ambalo linatambulika kwenye sanaa yake. Rose Ndauka ndio jina lake. Rose Ndauka jina fulani lina brand yake. Ameslimu, amekuwa Muislamu. Jina gani umempa kama mkeo? Sasa ukiwa unamuona unamuita bi nani? Bi Aisha, Bi Hadija, Bi nani?
Kwanza ilipofika point ya swala la jina, sikutaka mambo ya mengi. Nikamwambia babe, wewe unaitwa Rose. Rose Kiswahili waridi. Kwa nini sio waridi? Akamwambia yeah, ni jina zuri, lakini give me a time. Nikamwambia okay sawa.
Siku moja tumekaa, akaniambia bwana, nimpata jina. Afu lina maana kabisa. Nikamwambia sawa, nionyeshe. Akaambia anaitwa Naurin.
Naurin.
Yes.
Mashallah, mashallah.
Nikasema Naurin, kulipekua pekua bana, Naurin ni nuru. Yaani kitu chenye muonekano, kitu chenye, tukisema nuru ni mwanga.
Mwanga.
Yeah, kwa ni mwangaza. Nikamwambia basi okay. Ni jina zuri, yes. Naona limekaa poa. Ndio siku ambayo na mimi kama unafuatilia kwenye page yangu nikapost.
Kwa sasa hivi anafahamika kwa jina la Binaurin.
Naurin, A, I mean N A R E E N.
Kwenye brand na kazi zake linabaki Rose Ndauka, au ndo sasa tumtambue Binaurin au Mrs. Mkongwa kibiashara? Sababu biashara ukishaingia kwenye ndoa tunafahamu hata kama ulikuwa na biashara binafsi nini inakuwa ni ya familia sasa.
Ya, mimi hata nyumbani kwetu wameniambia kwamba nisimbadilishe kiasi hicho kwa sababu picture ya jamii inamfahamu kama Rose Ndauka. Sio eh? Kuna baadhi ya kazi zake ambazo alisha introduce kama Rose Ndauka, atabaki kuwa Rose Ndauka.
Na mikataba atasaini Rose Ndauka.
Rose Ndauka. Lakini itakapofika time biashara mpya ambayo ameianza tukiwa tuko ndani ya ndoa, atasomeka Naurin Donatus Mkongwa.
Wewe
Rasmi Mrs. Mkongwa.
Mrs. Mkongwa.
Yes.
Na kuna limitation yoyote umemtengenezea mke wako? Nilikuwa nazungumza siku moja na Uchebe, mume wa Shilole, akasema mke wake kwake aingie na pombe. Hamshikii fimbo, lakini kwa jinsi alivyojitahidi kumuonya mwanamke amebadilika, yeye sasa hivi aingie kwa pombe tofauti na zamani. Kwako mke wako haingii na nini? Yaani Rose Ndauka akatoka kuigiza leo arudi either na kimini kama alivaa huko Binaurin sasa hapo. Yaani akirudi ili ahesabiki kwamba Binaurin karudi kwenye ndoa aweje? Unamtakaje Binaurin wako?